Kwa majina naitwa Mwalimu Paulina Fidelis Mwalugala, ni mkuu wa shule ya sekondari Nsalala. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Tunashukuru sana uongozi wa Skauti wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya utamaduni wilaya, ambapo wameweza kutukumbuka sisi kama shule ya sekondari Nsalala katika zoezi zima la upandaji miti. Lakini hiyo haitoshi, ni siku maalum, ni siku ya kipekee ambapo tunafurahia maadhimisho ya siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Daktari Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitoe sana shukrani za dhati na pongezi za dhati kutoka kwa uongozi wa Skauti wilaya kwa kutukumbuka sisi kama shule ya sekondari Nsalala katika zoezi la upandaji miti. Tunatambua zoezi la upandaji miti ni zoezi ambalo lina tija hasa katika afya ya mazingira, hususan katika taasisi za kielimu. Kuna miti ya matunda, kuna miti ya kivuli, kwa hiyo wanafunzi watanufaika kupitia miti hiyo. Lakini pia tuna wajibu wa kuitunza hiyo miti. Tumepanda, lakini tutatakiwa tuitunze ili ikazae matunda. Tunashukuru sana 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 kamishna wa Skauti na kushukuru sana. Hata wakati mwingine tena tunaomba ukatukumbuke shule ya sekondari Nsalala katika swala zima la miti. Nawashukuru sana wote skauti mliofika katika kutusapoti katika hili zoezi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Baraka Martin, ni naibu kamishna wa skauti wa Mbeya DC. Kwa kweli leo ni siku ya kipekee sana. Tunaazimisha siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mlezi wetu wa chama cha skauti. Kwa hiyo tumeamua kuja kuazimisha kwa kupanda miti shule ya sekondari Nsalala na shule ya msingi Mshikamano. Kwa hiyo tumekuja, mkuu ametupa ushirikiano sana, tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki, na tunaomba waitunze sana hii miti ili iweze kuwa ikiweze kuleta matunda, iweze kuleta manufaa kwa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Steward Saragare, ni mwalimu wa mazingira katika shule yetu ya Nsalala Sekondari. Walimu huwa wanashirikiana pia kwenye utunzaji wa miti. Kila mwalimu anapokuwa kwenye zamu yake kila wiki, kipaumbele cha kwanza ni kuzungumzia miti. Lakini kingine ambacho tunakifanya kwenye miti kwa wakati wa kiangazi, huwa tunamwagilia miti yote ili kuhakikisha inaendelea kustahimili mazingira yetu. Kama unavyoona mazingira yetu kidogo, ikifika kiangazi huwa ni pakavu mno, kwa panahitaji maji ya kutosha. Leo tumefanikiwa kuongeza kwenye idadi ya rejea yetu ya miti. Kwa ujumla wake hii shule ina miti ipatayo 2100. Leo tumeongeza 150. Kwa maana yake tutakuwa na miti kama 2200, 200 kama inakaribia na 300 kidogo.
Kwa majina anaitwa Doris Francis Safari, nasoma katika shule ya sekondari Nsalala kidato cha 4. Leo tulikuwa na zoezi la upandaji miti katikati ya shule yetu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunasema miti, yani kwa upande mwingine tunasema miti walioweza kutupatia inatusaidia katika vitu mbalimbali. Kwa mfano inatusaidia katika uletaji wa kimvuli pale ambapo wanafunzi tunakuwa tuko break time, inatusaidia tunaweza tukakaa kwenye kimvuli tuka refresh mind kwa ajili ya kujiandaa na kusoma. Pia miti inatusaidia, kwa mfano tuna miti ya matunda. Miti inatusaidia kupata matunda ambayo inatusaidia wakati wa kula au wakati tukiwa tumekaa breakfast, tusaidia kupata matunda kwa ajili ya kula, kujenga afya zetu. Alafu pia miti inatusaidia kuwa kivutio kwa ndege, vipepeo na viumbe mbalimbali. Alafu pia miti inatusaidia kutupatia hewa safi wakati wa mchana tunapokuwa tuko break time au tukiwa darasani.
Kwa majina naitwa Mariam Jumanne Mwamwezi, nasoma kidato cha 4. Tunashukuru sana kwa kutuletea miti shuleni kwetu, kwa kutusaidia kupanda miti. Pia ina faida nyingi katika mazingira yetu ya hapa shuleni. Na leo ni siku ya uzamishaji wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miti inatusaidia kutupatia fresh air hapa tukiwa maeneo ya shuleni. Pia inatusaidia kupata kivuli hata muda wa break time tukiwa nje kupata kujisomea. Pia miti ni makazi ya ndege, kwa hiyo ni kivutio cha ndege pia. Tutaitunza vizuri kwa kuimwagilia maji na kuhakikisha kuwa inakua.